Taking you back to our top story, KTN's Grace Kuria got a chance to speak with Naftali Kinuthia's family, who described him as a calm and collected young man. They say they never thought he could harm anyone, let alone kill.
The events of Tuesday morning in Eldoret shocked many and left a myriad of unanswered questions. And hence why we decided to look for the family of Naftali Kinuthia just to get their side of the story. Our quest led us to Gatanga constituency, Shomo village in Murang'a County, the home of 29-year-old Naftali, the alleged murderer of Ivy Wangechi. Uncertain if we were welcome, we knocked at the door and the family of the young man, who is now all over the news, welcomed us in. And here we found Pastor Julius, a local pastor, comforting the family.
Tunakutegemea kwa ushindi wote, Bwana wa mapenzi.
Naftali's mom, Nancy Namanyara, could not hold back her tears, the pain of a mother whose only question is what befell her firstborn son.
Yeye ni kijana mzuri, siwezi sema mambo yake mbaya kwa sababu hatujawahi sumbuana tangu kulelewa kwake, hatujasumbuana hata. Hatujawahi sumbuana kwa lolote. Tumeishi tu vizuri.
Kwa hivyo jambo kama hili?
Hapana, hata sijawahi fikiria, hata hajawahi sema, hata sijui ni aje kulienda, hata sasa sijajua.
But the main question has been if the two, Naftali and Ivy, indeed knew each other.
Msichana kuna siku alinionyesha kwa simu, kaniambia nataka nikifaulu nimuoe. Lakini sasa tena wakaenda hivyo wakakosana. Sasa akaniambia wamekosana, Mungu atamsaidia tu. Nimwambia Mungu atakupatia wako. Sasa tukakaa hivyo. Mimi niliacha kama wameachana. Tuseme ni kama mwezi sijui wa 8 hapo, wa 7, lakini sio Disemba.
Mama hivi tunamjua Wakeng'ori, wengi wanamjua Wakeng'ori. Ni huwa ni mwalimu wetu hapa mzuri, na amekaa nasi hapa kwa hii secondary ya Chomo Primary Secondary School, na hata tumeambiwa na wengine hapa ati ripoti ilimkuta hapo kwa shule.
So how did Naftali decide to travel all the way from Nairobi to Eldoret with just one motive?
Alikuwa amepiga simu saa 2 hapo. Tuliongea tu kama kawaida, kama mzazi na mtoto. Kaniambia sasa laleni salama, mko salama nyinyi wote? Nikamwambia eh. Watoto wako wazima? Eh. Sawa. Hakusema penye anaenda. Sasa unajua huwezi jua juu ako mbali, sijui ako kwa gari ama ako kwa nyumba ama ako wapi.
For now, Nancy has just one plea.
Sasa mimi natarajia Mungu atatenda. Namngojea Mungu tu.
Our efforts to reach to the family of slain Ivy Wangechi, however, bore no fruits, as we were told that her parents had already traveled to Eldoret. We, however, spoke to some of their neighbors in Thika Town.
Kwa tunagojea afanye graduation, atibu. Hata angeanza kutibu huku sasa phase 10, atuambie tupange laini.
Investigations into the murder are currently ongoing, even as Kinuthia continues to recuperate at the Moi Teaching and Referral Hospital under close guard. Dryland Academy in Gatanga is where the two, Naftali Kinuthia and Ivy Wangechi, are said to have schooled together before parting ways after class 8 to their respective high schools. But according to Naftali's family, the two did keep contact.